Karibu Tuzo Online.
Kwa nini umeamua kutengeneza hii?
Nimpe heshima yake ili aone anathaminiwa vile vile katika klabu hii. Tunamkaribisha sana. Welcome to Simba Sports Club Sakho. Wachezaji wengine tayari wameshajulikana. Huyu ni mchezaji mpya na ujio mpya. Kwa hiyo siku zote alikuwa anatabiriwa maovu, ila tumeona shughuli yake pevu na bado hapo ni mwanzo. Nilitoa hela yangu mfukoni kugharamia hii hali halisi na mazingira ambayo unayaona mwenyewe mbele yako kutokana na Sakho. Sakho kanipa faraja kubwa. Hata hii mechi leo sikutarajia kuja, lakini nimemfuata Sakho kuamini kwamba kweli kile alichoahidi na ndoto zake zimekamilika
Sakho kakufanya wewe utoke Msasani mpaka ZANZIBAR Amani Stadium kuja kuangalia nini ambacho atakifanya leo dhidi ya AZAM.
kabisa. Stadium. Nadhani leo atafanya makubwa zaidi, sababu kadri siku zinavyokwenda, day up to day, na kuna ongezeko fulani juu ya mchezaji hususan akishakuwa kiwango na akishakuwa katika level fulani. Yeah. Matarajio ni makubwa. Kwanza nimekuja hapa kuchukua pointi 3, kuchukua kombe, maana yake nachukua pointi 3, nachukua kombe, naondoka na kijiji cha ZANZIBAR. Sakho lazima aondoke na kijiji chake. Nafsi iliniambia tu au iliniamuru kwamba moja kwa moja niweze kuja kumwangalia Sakho. Na zaidi sikuja kumwangalia Sakho kama Sakho tu peke yake, lakini bali kanipa hamasa kubwa tosha, na miongoni mwa wachezaji wengine wa Simba ni wazuri, kikosi kipana tunacho, tuko vizuri. AZAM tunamwambia tu, yani siwezi kupoteza nauli yangu, siwezi kupoteza gharama zangu kwa kugharamia kama jinsi unavyoniona. Kwa kweli mimi nikaondoka hapa matupu.
Sijawahi kuwa na klabu yoyote hapa Tanzania. Mimi na umri wa sasa miaka 37 sasa. Sijawahi kuwa na klabu yoyote hapa Tanzania. Lakini mapenzi yangu yameangukia AZAM. Kaja nikawa napenda AZAM.
Nini kilikuvutia hasa?
Yaani ile uwekezaji na uchezaji wao. Atarajia ushindi, hakuna kingine. Bingwa anajulikana. Unajua bingwa siku zote huwa haongeagi. Ile bla bla nyingi na maana inakuwa sio issue. Vitendo ndio vinavyotakiwa. Si hatuna mpira wa nje, hatuna mpira yule wa kujisifu. Ila sisi ni vitendo. Yaani mpira ambao tutacheza leo, mpira inaitwa mpira nini ile? Mogadishu ball. Ushaelewa?
Kwa sababu ya kocha.
Ya, unajua yaani mambo yake yani ya Al-Shabaab. Unajua maana Al-Shabaab. Yaani Al-Shabaab ni kitu ile. Sasa akafananisha kanifunga ligi kuu. Alafu akaja akadhani na maana vitu atanifunga. Kwa hiyo ina maana kisasi kile mimi nakilipa leo. Yaani uhaki kinalipwa leo.
Kisasi kinalipwa leo.
Watu wanapiga pira la Kimogadishu. Unajua tena? Mogadishu au pira la Al-Shabaab. Al-Shabaab pila Mogadishu. Kwa maana hiyo wakae mkao.